Yes, mambo vipi mtazamaji wa Global TV Online? Kama ilivyo ada kwenye Global Sports tunakuletea updates zote ambazo zinatokea Tanzania na nje ya Tanzania. Mimi naitwa Kushoka Joseph na leo nakudondoshea hii hapa ambayo tumeipata sasa hivi hapa Global TV Online ni kwamba kocha mkuu wa Yanga raia wa Kongo Mwinyi Zahera amefanya maamuzi magumu baada ya kumvua unahodha beki kisiki wa timu hiyo Kelvin Patrick Yondani na kumpa Ibrahim Ajibu leo Ijumaa Januari 4, 2019. Zahera amefanya maamuzi hayo baada ya Yondani kuingia mitini kwenye mazoezi ya leo bila kutoa taarifa yoyote, kitendo ambacho kocha huyo amesema kuwa hakifai kufanywa na mchezaji kiongozi kama Yondani. Katika taarifa yake kwa vyombo vya habari iliyoandikwa kwa Kiswahili cha Kikongo imesema kama tokea leo Kelvin Yondani namtoa Capitaine, haiko tena kapteni kwa timu ya Yanga, amebakia mchezaji kama wengine wote. Sababu wakati unawapa wachezaji siku 5 wapumzike na siku ya 6 umekosa mazoezi bila hata kupiga simu kwa mtu wowote, umegoma mazoezi. Siwezi acha mtu kama ule mwenye aoneshe mfano kuwa kapteni. Naamua leo Kevin haiko tena kapteni na nimetia Ibrahim Ajibu kuwa kapteni mpya wa Yanga, amesema Zahera. Wakati huo huo, tuzo za mchezaji na kocha bora wa mwezi kutoka shirikisho la mpira wa miguu Tanzania zimetoka leo, ambapo Yanga imezoa tuzo zote mbili, kocha Mwinyi Zahera akichukua kuwa kocha bora wa mwezi baada ya kuwashinda kocha mkuu wa Lipuli Samuel Moja na kocha mkuu wa Kagera Sugar Mecky Maxime na kutwaa tuzo hiyo ya kocha bora wa mwezi. Upande wa mchezaji Harriet Makambo amechukua baada ya kuwashinda wachezaji Miraji Athmani wa Lipuli na Idi Suleimani wa Mbeya City na kutwaa tuzo ya uchezaji bora wa mwezi kwa mshambuliaji wa Yanga Harry Makambo. Mimi naitwa Kushoka Joseph, endelea kusubscribe Global TV Online kwa updates zingine zote zinazohusiana na michezo utazipata hapa hapa. Bila kusahau mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter, tunapatikana kote huko kwa Global TV Online au Global Publishers.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Mzee Tuzo, shikamoo.
Marhaba.
Mama Tuzo, shikamoo. Naona uko busy na simu.
Hiyo simu ina story. Tulipokuwa nyumbani alikuwa na simu ndogo inayohifadhi picha chache. Tulipofika mjini nikamnunulia simu janja kwa Tuzo Points.
Ndio
Kama unavyomuona hapo.
Keki tena kuna birthday.
Haswa, na hiyo keki ina habari yake. Mkwe wangu alisahau keki.
Usiniambie.
Ikabidi tukimbie hadi bekari. Kufika alikuwa na pesa pungufu. Nikamwambia usijali. Nikaongezea tukalipa kwa Tuzo Points. Karibu tukate keki.
Mama, baba anapiga.
Happy birthday mwanangu.
Tumekula keki.
Jamani mmependeza.
He, na kifurushi kanoko Tuzo Points.
Soda ta, ishi kituzo, tusherekee.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Tuzo.
Hivi ndivyo maisha hunoga unapokuwa na kinywaji cha Jambo. Sherekea pati la kijanja popote ulipo ukiwa umeshika mkononi kinywaji cha Jambo. Tuburudike na maji ya Jambo kukata kiu yako. Tuburudike na kinywaji cha Jambo kutoka Jambo Food Product, iwe Jambo Coco Pine, Jambo Pineapple Extra, Jambo Power, Jambo Orange Milk na Jambo Lina yenye ladha ya maziwa. Jamukaya.
Naitwa Catherine Kahabi, kama balozi wa Javel G. Kazi yangu kubwa ni kukukumbusha usalama wako kwanza uwapo kazini.
Kwa kutumia bidhaa bora kabisa kutoka Jafal G Hardware and Machinery Company. Jafal G Hardware and Machinery Company Limited tuna bidhaa tofauti tofauti kama vile Tection helmets, face shield, worksuit, raincoat, roadworks, self boots na gum boots, gloves mbalimbali, fire extinguishers, winter jackets, mask na nyingine nyingi. Unatupataje? Tupigie sasa hivi kwa 0753600099 au 0787522672 au wasiliana nasi kwa barua pepe yani info@jhmsavage.co.tz.